Tukitaka kupanga, tukipanga kupata kuratibu, hesabu zinatupatia kutengeneza mipango. Wote mnajua kabisa siku tulipokuwa tumeamua kufanya ibada ya pamoja, zote mbili zikawepo, jinsi ambavyo tulikuwa hatuna mahali pa kukaa, lakini tukiwa na hesabu inafanyika hivyo. Na pia shemasi wa zamu, hilo ni wajibu wako. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 14 mstari wa 15, 16 na 17, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tukiangalia juu ya Roho Mtakatifu, na mwishoni tutakuwa na maombezi ya Roho Mtakatifu. Nikuhakikishie Bwana anakwenda kufurika ndani yako. Kabla ya wewe kuwa na shauku, yeye ana shauku. Sasa kama unakutana na mwenye shauku, halafu akikutana na mwenye shauku, nini kinatokea? Kwa hiyo lengo la haya maandiko au kujifunza au kujikumbusha, tunakuandaa ili kukutengenezea shauku. Yesu alipiga kelele siku ya mwisho ya sikukuu, akasema kila aliye na kiu aje majini anywe. Alafu anasema mwandishi wa Isaya anasema tena, unakunywa unanunua bila fedha, kitu cha thamani kuliko fedha ambazo nyingi ingenunuliwa kwa fedha nyingi, tunaambiwa tunanunua bila fedha. Huyu Isaya wakati anazungumza alizungumza hivyo kwa sababu alikuwa amefichwa, lakini alijua hiyo vitu vitapewa. Lakini kinachosababisha mimi na wewe tununue bila fedha, Yesu alishalipia gharama. Tumesoma maandiko yanaeleza ya kwamba ule mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, au kwa lugha nyingine, mkinipenda mtalishika neno langu. Mwaka huu mpende Yesu Kristo, mwaka huu mpende Mungu. Na baada ya wakati nampenda Mungu, pitia ahadi ambazo Mungu amekupa. Kuna njia mbalimbali ya kukutana na ahadi za Mungu. Zamani kulikuwa kuna kitu kinaitwa itifaki au dictionary ya Biblia. Unakutana na neno ahadi za Mungu, unasoma mpaka unachoka, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Kwa siku za leo wameturahisishia baadhi ya vitu vimeingizwa kwenye soft copy kwenye mtandao. Ukitaka kusema neno usiogope, unaliona tangu lilipoanza mpaka mwishoni lilipomalizika. Usifadhaike hivyo hivyo. Kwa hiyo jitunze mwaka huu, usiwe na maneno, uwe na neno. Tukisema maneno ni ya watu, neno ni moja latoka kinywani mwa Mungu. Hayaitwi maneno ya Mungu, yaitwa neno la Mungu. Jizoeshe, tengeneza, Mungu akupe njaa ya kusoma neno la Mungu. Nilipotoka kuokoka, nilisoma neno kitabu cha Injili mpaka Ufunuo kwa wiki moja, huku ninapigia.
Mistari. Baada ya wiki moja nikasoma, nikamaliza kitabu cha Yuda, nikaingia kitabu kile cha Ufunuo. Wakati nakisoma kitabu cha Ufunuo kwa mara ya kwanza, kilinitisha, na kwa sababu nyakati zile tulikuwa na vitabu vya Lufulela Ulela, ni mambo ya maajabu ajabu, nilihisi kama nasoma kitabu cha Lufulela Ulela. Mambo yanatisha, malaika mwenye mbawa, sijui mwenye anamkia kama nge, ana meno kama sijui panzi. Kuna dunia, jua likashuka, akashuka akatuka mwenye hasira kubwa, anajua na muda mchache. Kwa hiyo kilikuwa kitabu, lakini nilikisoma. Nilipopaweza nilipigia mstari, lakini kile ndio iliyokuwa sikupiga mstari. Lakini baadaye kuna kitabu kingine huwezi kukielewa leo, utakielewa kesho. Tengeneza shauku ya kupenda neno la Mungu. Ndio maana nasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Halafu nasema nami nitamwomba Baba. Anaposema Baba anamtaja Mungu au Yehova, sehemu nyingine anaitwa Yahweh. Nitamwomba Baba. Kiukweli mimi nalipenda jina la Yehova hata kama Mayehova wametuharibia. Kwa sababu kusema Mungu, wako wengi wanaodhaniwa kuwa Mungu. Wako wale kina Shinto wanadhaniwa kuwa Mungu, wako na kina Baali wanadhaniwa kuwa Mungu, na shetani kule kwenye kambi yake anadhaniwa kuwa Mungu, na wafuasi wake wanamsema Mungu. Lakini libarikiwe jina la Bwana, ainuliwe Mungu wetu. Mungu Yehova ni Mungu anayetawala, ni Mungu anayemiliki. Na kuomba hata ukikasirika usizungumze neno la kashfa dhidi yake. Hata ukiwa mgonjwa usimkashifu, yeye hana ajenda ya kukuumiza. Hata kama anakaribia kuuacha wokovu, uwache salama, usimguse huyo, usimkufuru. Nataka nikwambie, Mungu huyu hajawahi kushindwa. Muone kama alivyo. Huyu Mungu ni mkuu, ana uwezo, ana mamlaka. Ukimkufuru hawezi kukubali. Mimi nimekutana na watu waliokuwa wameokoka wakamsema vibaya Mungu. Hata watu wa dunia, sijajua kama ni kweli mwatengenezaji wa meli ile iliyokuwa inaitwa Titanic, nafikiri kitu kama hicho. Baada ya kutengeneza na kuona uzuri, ametengeneza jinsi inavyoweza mambo ya gravity ilivyokaa, imekaa vizuri baharini, akadiriki kusema hata Mungu hawezi kuipindua. Eti kwa sababu tu yeye amepata akajenga kale kameli. Wale wanaofahamu ile ilifanyaje, ilikatika vipande, mpaka leo hawajui ni nini kilichofanyika. Mheshimu Mungu katika nyumba yako, mheshimu Mungu kwenye ndoa yako, mheshimu Mungu wa wenzio. Hata kama unanichukia au ninakuchukia, ni mheshimu Mungu wako akiwa akitenda. Nisichukie wewe na Mungu wako. Nikisema kinyume cha Mungu wako, si wewe tena, ninapingana na aliye hai. Wengine wanasema kuna binti mmoja baba yake alikuwa ameokoka, wanaenda kwenye utalii huko, akasema Mungu, akamwambia binti yake alikuwa hajaokoka, akamwambia Mungu au atangulia, akamwambia Mungu hatutaenda naye, labda tutamweka kwenye buti. Eti kwa sababu sijui ana boyfriend wake au ana girlfriend wake, hatutaki huku, atakaa kwenye buti. Mungu wa mama yake hajui mama yake alimuombaje hata hiyo kuzaliwa kwake. Yumkini alicheleweshwa muda hata wa miaka 5. Aliyeombwa na Mungu anasema Mungu akae kwenye buti. Kwenye buti basi kukatokea ajali walikoenda, wale wakawa wamefariki. Wakati wamefariki wale watu, Wanakuja kuangalia, wanaona buti, wanafungua kwenye buti kuna nini? Wakakuta kuna mayai. Trei za mayai zilikuwa salama kwa sababu Mungu alikaa kwenye buti. Ukiwa na visenti, ukiwa na chochote kile, Mungu usimuingize kwenye kashfa. Ukichoka wewe, Mungu hachoki. Ukiugua, yeye haugui. Kuna wakati tuna vita vya muda mrefu. Nizungumze na wewe mwenye vita vya muda mrefu. Unaweza kuwa ni binti una vita vya muda mrefu, endelea kumwambia ushindi ninao katika jina la Yesu. Jehova Nisi ni Mungu wako. Jehova ameapa kwa hata ni kama ni miaka mingapi, binti utapita, utavuka. Endelea kumwambia ni Mungu. Watarusha maneno ya ovyo, mwambie Mungu wangu, Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anatosha, niko kwenye chombo sahihi na Mungu wangu. Sasa maandiko yanasema hivi, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Msaidizi. Nataka tuzungumze, Biblia inasema, Yesu akasema na akamwita msaidizi mwingine. Ili tuanzie hapo asubuhi ya leo, tuta msaidizi, neno la kwanza, mwingine, tutataka tuyaweke bayana. Msaidizi. Yesu anaposema msaidizi alikuwa na maana gani? Msaidizi halafu mwingine. Tuanzie kwanza neno msaidizi. Neno msaidizi alilolitumia Yesu au mwandishi wa kitabu hiki cha Yohana, neno msaidizi kwa Kigiriki liliandikwa parakletos, lenye alphabet spelling zake ni P A K L E T O S. Narudia tena, P A R A K L E T O S, Parakletos. Kwenye tafsiri, wakati natoka kwenye lugha ya asili ya maandiko ya Biblia. Na kwa nini alitumia neno Parakletos? Linasema hivi, neno tafsiri ya Parakletos ni aliyeitwa kusaidia. Ameitwa kusaidia. Ninafikiri wale wanaofuatilia, nitolee mfano wa dunia ya sasa, kuna vita vimekuwa vikipigana kati ya Urusi na Ukraine. Ukraine imekuwa inaita msaada. Ni kweli sio kweli? Inaita msaada kwa ajili ya kufanyaje? Kusaidia. Anasema jamani, mkiniacha Mrusi ananichakaza, mkiniacha mimi si lolote, mkiniacha jamani, msiniacha. Lakini wanaposema wale wanaokwenda kumsaidia, wanaenda kumsaidia, wanaangalia, wanaona Mrusi kajiandaa. Anasema anaweza kapigana hata kwa miaka 10. Na anasemaje, mkinijia ovyo ovyo mimi ninabonyeza tu kitu hapa, nchi yenu yote inakuwa haina watu. Aliyeitwa kufanyaje? Kusaidia. Na wewe nikatumia neno aliyeitwa kusaidia. Kwa mfano, ni mgonjwa. Unapokuwa mgonjwa, anaitwa nesi na daktari kutoa msaada, anaitwa kusaidia. Kwenye neno Parakletos, aliyeitwa, yaani Yesu anamwambia ninamuita aje awasaidie. Neno hili tunapolizungumza Parakletos lina tafsiri zifuatazo. Ameitwa kusaidia kwa ajili ya kukushauri. Ameitwa kukusaidia kukutia nguvu. Ameitwa kukusaidia, ameitwa kukufariji. Ameitwa kuwa msaidizi. Ameitwa kuwa wakili. Ameitwa kuwa mshirika. Ameitwa kuwa rafiki.
Bwana asifiwe. Ndio neno parakletos au kwa Kiswahili limetaibiwa msaidizi. Bwana asifiwe. Sasa naomba tuanzie hapo, hatutakuwa enda haraka, halafu tutaacha muda kwa ajili ya maombezi. Atakuja, atajaa, utafurika. Mwaka huu sitakuwa peke yako, mwaka huu hutakuwa peke yako, mwaka huu EAGT haitakuwa peke yako, mwaka huu askofu mkuu na uongozi wake hawatakuwa peke yao, maaskofu wetu wa kanda zote, majimbo yote, wachungaji wetu hawatakuwa peke yao. Parakletos, msaidizi. Watumishi wa Mungu, nikishazungumza neno msaidizi linajitosheleza. Kwa mfano, sijajua nimtumie nani, sijui nimtumie nani, kutumia nani, Abeli Joa. Alafu samani leo Baba Brown leo nitakutumia, naomba uje. Huyu bwana ndiye anaambia nitawatumia msaidizi kwanza sio msaidizi, Parakletos. Hiyo tuliache hilo lisikusumbue, tuseme leo mchungaji anatufundisha vitu vya Parakletos manini hayo. Yaani nataka nizungumze, tuliache hapo. Sasa huyu anayekuja anaitwa mwingine. Kazi yake huyu kwanza anatia nguvu. Jifanye kama umedondoka hapo. Haya, anakutia nguvu, anakuinua.
Haleluya.
Jikunje pale, kuna mambo yako yamekuumiza. Basi huyu kazi yake ni kukufariji. Haya, anakuinua. Akaanza kurukaruka. Nataka nizungumze vitu hivi kwa sababu leo tuna nguvu lakini tunashindwa na wasio na nguvu. Leo tunaogopa visivyoogopeka. Kanisa linatakiwa uwe huru. Na ndio maana nakwambia mwaka huu usiwe na maneno, uwe na neno. Achana na mtu anayekuingiza kwenye maneno, jitoe, ingia kwenye neno. Sasa urudi tena wewe huko, tunabaki na huyu. Nasema njoo wewe, njoo, njoo, bado ubaki, njoo. Nasema hivi, nitamwomba, nakwambia nitamwomba Baba atawapa msaidizi. Nilikuwa na wewe, nilikuwa na nini? Nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Neno mwingine, narudia tena, neno mwingine. Kwenye Kiswahili kuna wengine wengi. Mama akifariki anaweza kupatikana mama mwingine. Baba akifariki anaweza kupatikana baba mwingine. Hafanani na baba yangu, hafanani na mama yangu. Huyu anaitwa mama wa kambo au baba wa kambo. Lakini neno lililotumika nitawapa mwingine. Nirudi tena mpaka usiondoke. Neno mwingine lililotumika hapo, nataka neno fundisho hili lisitoke maisha yako yote. Mwingine kwa Kigiriki linaitwa Allon. Allon lenye A double L O N, likimaanisha mwingine wa kufanana naye. Bwana asifiwe. Mwingine wa kufanana naye. Kwa hiyo kama alivyokuwa Yesu, msaidizi mwingine ni wa kufanana naye. Ndio maana nimemleta huyu, kwani tunamuonaje? Yaani zamani nimemtumia tu kwa sababu ili waone hakaletwi kajitu. Hapa ndio zamani, leo napita kajitu. Lakini anayeletwa mwingine, kama nilivyokuwa mimi nilikuombea Kitabu kile cha Warumi 8:9, Warumi 8:9, Warumi 8:9, nitasoma pale mstari wa 9 unasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Hapa tunamwona Biblia inasema huyo Roho anakaa wapi? Ndani yenu. Sasa nirudi tena mara nani Abeli, njoo tu hapa, yaani njoo tu urudi, yaani anasema huyo Roho Mtakatifu ambaye nimemsema habari zake, nimemsema Roho Mtakatifu, kazi yake ni mshauri, kazi yake ni mtia nguvu tunapochoka, kazi yake ni mfariji tunapoumizwa, kazi yake ni msaidizi, kazi yake ni wakili, kazi yake ni mshirika, kazi yake ni rafiki. Biblia inasema huyo Roho Mtakatifu fariji. Tunapokuwa tumechoka tunainuliwa, tunapokuwa tumevunjika moyo anatuganga moyo. Yeye ni kila kitu, anakaa. Ina maana tunafanyaje? Kabla ya ujazo wa Roho Mtakatifu, Abeli ni kama alivyo, lakini baada ya maongezi ya Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu wako pamoja na Abeli wanatembea. Ukiniuliza miaka yangu yote ambayo nimefikia leo, siri yako ni nini? Ninaye mfariji. Siri yako ni nini? Naye ninitia nguvu. Siri yako ni nini? Kunionyesha mambo yajayo hata ya 2023. Sibahatishi, kisha nionyesha na askofu wetu mkuu kamuonyesha, kasema kuwe na siku 28. Kwa nini kuwe na siku 28? Kwa sababu ameona 2023 ni mwaka tutauweza katika yeye anayetutia nguvu. Tunashinda, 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 yani tunashinda, tunashinda. Hebu tusimame, tusimame, tuseme tunashinda. Tuna mfariji, tuna kututia nguvu, tuna kutuonyesha mambo yajayo, tuna akili, anatutia akili, anatutia mamlaka. Mitego yote tutaivuka, huzuni zote tutazipenya, kila magumu tutapita, ni kwa sababu tunaye mwingine. Piga makofi mazuri, piga makofi mazuri. Mimi kaa chini, kaa chini, najisikia fahari kuwa na mwingine, najisikia fahari, fahari. Utakapopita kwenye moto, atakuja kupita na wewe, moto utakuangamiza. Najisikia fahari, roho za mauti zitakapoandaliwa kwa ajili yoyote ile, yeye ana funguo za mauti na kifo. Hebu jitie nguvu. Asubuhi ya leo tuna jambo la faraja, tuna jambo kubwa, tuna jambo la baraka. Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu, tunadiriki kusema Mungu wetu wa EAGT. Wakati kwa sababu ametukubali, kila mtu anataja kwa vile, lakini Mungu huyu tuna msaidizi. Muda mchache unakwenda kujaa, muda mchache unakwenda kufurika. Watumishi wa Mungu hushuka na kukaa ndani, si ndani ya kanisa, ndani ya kila mshirika. Huyu inayemzungumza sasa, nataka nikueleze, ili Roho Mtakatifu akishuka na kukaa ndani yako, nini kinatokea? Mwandishi wa kitabu kile cha Waebrania anasema huyu Mungu mstari wa Waebrania 1:7 anasema kuna kitu cha ajabu kinatokea akishakuja ndani yako. Anasema huyu Mungu anawafanya malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Akishaingia ndani yako, wewe unakuwa moto. Neno moto ninazungumza, kuna moto wa aina mbili. Kuna moto unaoteketeza, kuna moto unaosafisha. Kwa mfano Dhahabu huwa inasafishwa kwa moto, haiteketezwi kwa moto. Kadiri moto unavyozidi kuongezeka ndivyo tunavyozidi kuwa wa thamani. Basi na mimi na wewe huyu tunafanywa kuwa moto. Kwanza Bwana, ule moto unaendelea kusafisha makapi makapi. Hujakamilika, ila huko kama mwaka jana umepiga hatua. Hujawa umekamilika bado kuna, lakini si kama mwaka jana. Mwaka jana unaweza kuwa ukachukia mwezi mmoja, lakini mwaka huu unaweza ukachukia wiki mbili. Ukakasirika kabisa, sitaki mimi kuongea. Lakini mwakani utakamilika, utakuwa wiki moja. Mwaka kesho kutwa utakuwa ukasiriki tena. Unasema mimi nyakati zile kabla Roho hajaniponda ponda nilikuwa napasua jopo, nilikuwa nina na kadhalika. Nataka nikueleze, yupo anakucheka, anajitengeneza. Usikatishwe tamaa. Wengine hawajui, lakini yeye anayekucheka anasema tumepiga hatua. Wengine wanasema hafai, tumepiga hatua, mwakani tutaongeza hatua. Oh, ni habari njema. Atakaa ndani yetu. Kuna udhihirisho. Roho Mtakatifu haji kimya kimya. Achana wale wanasema nilibatizwa nilipookoka. Ulipookoka uliokoka, lakini kuna jambo Roho Mtakatifu unahitajika. Kuna udhihirisho, na udhihirisho wa Roho Mtakatifu, watumishi wa Mungu, tunaona ukashuka, kanisa lote likaona upepo unaovuma ukienda kasi. Kwa nini upepo ulikuwa unaenda kasi? Ndani ya kanisa kulikuwa kuna uvundo wa hewa nzito ya mafundisho ya Kifarisayo, mafundisho ya Kisadukayo yaliyojaa unafiki. Mtu anaomba sala ndefu, kumbe haombi, ila anatamka, anajifanya. Lakini upepo ukaja. Nataka nikwambie, hewa nzito ikiingia kanisani, fungua tu madirisha. Hewa nzito, hewa nzito, hewa nzito, fungua madirisha, utaona upepo unaingia huku unatolea huku. Basi Roho Mtakatifu anaudhihirisha, anafanya kitu. Lakini sio hiyo tu, Biblia inasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine, kila mmoja akawa amekaliwa kama na ndimi kama za moto. Uliokalia kila mmoja ni udhihirisho. Roho Mtakatifu wakati anaanzisha safari, kwa sababu Musa bila Roho Mtakatifu asingeliweza kuwa kiongozi katika Agano la Kale, kutoka nchi kwenda kuwakomboa mikononi mwa Farao, na tena kuanza safari ya miaka 40.
Maalum. Musa asingeliweza kukabiliana na Farao, hata kama ni mwoga, lakini ni mwoga, lakini ni mwoga kwa sababu ya asili yake, kama vile mimi na wewe tusivyo. Wakati mwingine tuna Roho Mtakatifu, lakini tunamwona shetani na mapepo kama wana nguvu. Kumbe Roho Mtakatifu, nataka tumeanzia leo, Roho Mtakatifu sio nguvu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Hilo kwanza ulielewe. Sasa huja ana shughuli, huja akiwa ana kitu anafanya. Ukisoma kuna maandiko mengi yanayodhihirisha Roho Mtakatifu hivyo, ana shughuli. Kasome habari ya mtoto Samson, kila alipokuwa anashuka Roho Mtakatifu, maandiko yanasema akamtaharakisha, yaani akaanza kuonyesha kwamba ndipo Roho Mtakatifu anakuja, ana shughuli, ana ajenda, ana mkakati. Ukiwa umeinama kichwa, anakuinua kichwa. Ukiwa umekata tamaa, anakutia nguvu, anakuja na shughuli. Ukisoma habari ya Samsoni, wakati anakutana na simba, alihisi kuna shughuli, udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Nazungumza hivyo kuanzia sasa na siku zilizopita, udhihirisho wa Roho Mtakatifu tunauruhusu kwako. Roho Mtakatifu anaifanya. Kuna wakati mwingine unaweza kufikiri kama ni akili zako, lakini anakuja zaidi ya akili yako, anakuja zaidi ya mawazo yako. Anasema atawaambia na habari za jazo, atawapasha habari. Ndio maana unaona tunakemea roho ya ajali, vifo vya ajali tunakemea, si kwa sababu tunapenda kusema mbele yako, ni kwa sababu Bwana ametuonyesha, ametuelekeza, na bado tutaendelea. Mwaka huu tumesema roho ya ajali tunaikataa. Wengine kabisa kulikuwa muwe vilema, lakini hamtaki hata ajali. Siku moja nikiwa Malawi, tunaenda kuna sehemu moja Uliwa, katikati ya Uliwa hapa pana kambi ya jeshi. Moyoni mwangu nikakuta naambiwa na Roho Mtakatifu, ajali itakapotokea ni kitu gani kitakachokuumiza? Nilikuwa kwenye haisi na kuna hapo kwenye mbele kwa dereva, na nilikuwa nimechukua briefcase, na nikijua ikitokea ajali, kwa sababu lazima ile briefcase itakuja kunigonga. Nikasema nitaigeuza. Nikasema bado nikarudiwa, ikitokea ajali kitu gani kitakachokuumiza? Baadaye nikasema ala, kumbe hapa inaonekana kuna ajali, lakini nijualo Mungu ukinieleza habari waweza kuniepusha. Nikasema naikataa kwa jina la Yesu. Sikatai, sitaki niumie, sitaki mguu wangu uvunjike. Wakati nazungumza hivyo, tulikuwa tuna gari iko kwenye spidi zaidi ya 140, kuna kamlio fulani kanapiga kichwa kichwa hivi kinaweza dereva hapo sio salama. Tukasikia mlio mkubwa, watu wakasema Yesu, wengine kadhalika. Lakini hiyo sio wakati wa kuomba, ulikuwa ni wakati wa niliyoyaomba ndio yanafanyika. Tukaenda kama kilomita 1, tunateremka ule mlima wa Uliwa, dereva tunataka tuone mlio gani. Tukaona kuna lile propeller shaft limekatika. Dereva aliposhuka akashika mkono, haiwezi kutokea propeller shaft likaendelea kutembea, bali gari ilikuwa ni samasoti, yani sijui kusamasoti ni Kiswahili hivyo hivyo lilingike. Akasema kwa sababu tulikuwa tunamshuhudia habari za Mungu, akasema ni wana wa Mungu, akatuambia hawa ni watumishi wa Mungu, haiwezekani jambo kama hili. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu atashughulika. Roho Mtakatifu atakwambia. Tumesema mwaka huu Roho Mtakatifu aseme habari za kesho, aseme juu ya hasara kabla hazijaja. Shughulika na roho ya hasara, ushughulike na roho ya kufilisika kabla haijaja, Kwenda kasi. Twende kipengele kunena kwa lugha. Anasema wote, tumesoma pale wote au ni wachache? Wote. Biblia inasema ni ule mstari wetu, wote wakajaa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote, na leo wote, muda mchache, jiandae. Neno lugha iliyotumika hapa sio ni lugha, sio ya kujifunza. Wapo mnaofahamu lugha tano, sio ni kwa kujifunza. Lakini hii anasema kwa kunena kwa lugha, sio lugha ya kujifunza. Anasema kama Roho alivyowajalia kufanyaje? Kutamka. Mwandishi mwingine anaitwa Paulo anasema wengine wananena kwa lugha za malaika, wengine za wanadamu. Ni kweli sio kweli? Lakini kunena kwa lugha isiyo ya kujifunza, Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa ni siku za unafiki. Kiukweli kuna watu wengine wananenaga kwa lugha wala sio lugha ya kujifunza, ni lugha ya kujifunza. Na ndio maana usimtazame mtu nje, ndani ndiko uhalisia wake. Unaweza kukuta mtu wakati mwingine, mimi ni shahidi, huu ni mwaka wangu wa 30 sijui na mbili na tatu sijui wa kumtumikia Mungu. Nimekutana na watu kanisani ambao kwanza hawajaokoka, wameingia kwa siri, wananena kwa lugha, ila lugha yao haina amani. Unaponena tu kwa lugha unakuja kuta unapoisikia ile unaona kuna kukasirika. Ya mbona nakosa amani? Wakati mwingine hata kujichangamsha. Ukiona mtu anajichangamsha unakosa naye amani, ni feki huyo. Kama unajilako, weka mabano. Sisemi ni wewe lazima, sisemi msichangamke hapa. Changamkeni sana. Lakini changamko feki tutaligundua. Kwanza unatukwaza. Changamko feki linatukwaza. Anazungumza maneno yenye nguvu lakini huyapokei. Ni kweli sio kweli? Anasema, mbona sema haya halikai? Sisi ni wa Roho wa Mungu. Roho anajua feki, anajua unafiki tu hapa, anajua bandia hapa. Mchina naye baada ya kuona kanisa nalo lina ufeki, naye kaanzisha feki zake. Amejifunza wapi? Kwa walokole. Roho Mtakatifu na feki yake. Wazee wangu, kuna feki. Sio mimi nasema. Mimi kwa muda wangu mchache tangu nimeokoka, ananipa tu, anakusukuma nenda kaombe. Ukishaanza kuomba, anajua shauku yako ni ndogo, anakuja na shauku yake kama alivyo. Unajikuta wakati mwingine umeshindwa kuvumilia, unatembea, oh haleluya, unaenda unaenda, ulikuwa unasema nitaokoa dakika 2, unashangaa saa imepita. Ana shauku, ana shauku, ana shauku, ana shauku. Sasa watumishi wa Mungu, tunakwenda kuingia kwenye kitendo cha kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ni haki yetu. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwaminifu. Biblia inasema walipokwisha kuweka mikono yao juu yao, Roho Mtakatifu alishuka. Nikuombe wewe ambaye hujajazwa Roho Mtakatifu kabisa, njoo hapa mbele. Usijisikie vibaya. Tulikuwa na mtu mmoja alikuwa kanisani hajajazwa Roho Mtakatifu na yuko ndani ya kanisa na miaka 15.
Lakini siku aliposhuka, oh, akasema wokovu ndivyo hivi, kumbe kuna zaidi, kuna vitu vizuri. Hebu nikuombe wewe ambaye hujajazwa Roho Mtakatifu, njoo hapa.